Kenyans who are supporting the Jubilee side. What sort of reactions are you getting on the ground?
Yes, Linda, this is a Jubilee stronghold. Of course, they are disappointed. You can clearly see from the gloom on their faces, but they are telling us that they are determined to go and elect President Uhuru Kenyatta again when the elections or a rerun of the elections will be held. Let us just hear some of their reactions. These are residents of Nyeri County. As I've said, they are disappointed. You can just tell, looking at them, they are not excited about the decision that has been arrived at by the judges of the Supreme Court. Tunataka kusikia kutoka kwenu tafadhali. Tuko live KTN News, Kenya inatazama inakuja. Sasa wanajua tuko hapa katika kaunti ya Nyeri. Maoni yenu ni gani? Jina lako ni nani?
Mi naitwa James Dongo, na kama leo tulikuwa tumeamua tulikuwa tumejipanga kama venye mnaona hapa, na sasa hata ikiwa
Hebu tuelezee ni nini mlikuwa mmetengeneza tayari?
Tulikuwa tumetengeneza already, tulikuwa tumetengeneza cause ushindi ilikuwa yetu. Tuko na Jubilee. Wengine walituambia tutatoshea kwa bahasha, hatuwezi, bahasha yetu iko full. So sisi tunagojea na bado hata kama ni hizo 60 days zinaambiwa, bado tunasubiri na bado hatutoki Jubilee, tunazidi kukua, sisi ni wana Jubilee. Yeah.
Sawa sawa. Hebu tusikie kutoka kwa mwingine.
Yes.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Mbao wa Taxi Nyeri. Sasa sisi tunangojea sasa, tutarudia nini? Tutarudia uchaguzi, koti kiamua imeamua, lakini tunaweza omba serikali isukume hii uchaguzi mbele kidogo, kwa maana iko wanafunzi wanatarajia wafanye mtihani na hii mtihani inakuja pamoja na uchaguzi. Sasa tunaomba serikali iangalie mambo ingine kama hiyo, lakini tumetosheka tu, lakini tuko tu wale tulichaguana, tuko tu na tuko wengi sasa.
Haya, hebu nisikie kutoka kwa wengine tafadhali.
Nami naitwa Peter Kimaro. Mimi nasema ya kwamba kama Uhuru Kenyatta alikuwa ameshinda, atazidi kushinda na tena na tena atashinda. Juu ukweli huwezi ficha chini ya mchanga, itachipuka tu mara ingine tena na utakuwa ushindi mkubwa. Asante.
Okay. Jina langu ni Nahashon Wang'ombe and we want to express our sincere bitterness sababu koti yenyewe tuseme IEBC yenyewe ilitangaza ushindi wa rais na tulifurahia sana. Kwanza ukizingatia mambo ya counties, ukiangalia ni counties ngapi ambazo rais alichukua ushindi, ni dhahiri kwamba tulichukua ushindi. Pili, tuko na wabunge wengi, tuko na maseneta wengi na magavana wengi. Tumekasirika sana na huo uamuzi wa mahakama, na tunajua hiyo siku ikifika tutatokezea zote na ushindi ni wetu. So we know that we are the winners of that previous elections.
Okay, ndio mnasema mtajitokeza kupiga kura.
Kwa wingi, kwa wingi tena sana. We are ready. Hata ikawa ni kesho. We are ready for that. Yes.
Jina langu ni Joseph Getuko. Sikufurahishwa na uamuzi wa koti, na hiyo kitu inaonekana ni kama NASA walikuwa wanajua judgment. Juu Raila hajawahi ongea na media, aliingia kama anaongea na media. Orengo alikuwa anaongea na media pia.
Okay. Na, haya, na sawa. Sasa kwa sababu wamesema mtaenda kupiga kura tena, hapa Nyeri mnasemaje?
Kura tutaenda kupiga, ni sisi tulikuwa tumechagua Uhuru na bado tutajitokeza kwa huo wingi tulikuwa tumejitokeza nao.
Sawa. Naona kuna kijana mmoja hapa amechemka kabisa.
Mimi naitwa Daniel Kamau. Hatujafurahishwa na hiyo maoni. Hiyo maoni ya kotini hatujafurahishwa nayo. Kama ni election tutarudia, ina shida.
Na, mkate ni wa nini nauliza?
Mkate huu tunaonyeshana hakuna serikali ya nusu mkate.
Haya, sawa. Sasa wamesema mtapiga kura tena kama Kenya, wa Kenya, unasemaje?
Kama ni kurudiwa tumesema itarudiwa. Tutajitokeza kwa wingi, tumrudishe mwenye tunataka na ni Uhuru.
Mwanadada, hebu tusikie kutoka kwa mwanadada tafadhali, simama hapa ili wakutazame. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Njeri.
Njeri.
Yes. Tumesema tumekasirika sana because of that re-election. That is wastage of time. Actually, we have the majority in the bunge, but tutarudi tu Uhuru ndani na tano tena. Tunarudia na tutatokelezea.
Dada mwingine, hebu tusikie kutoka kwako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joan.
Sorry?
Mimi naitwa Joan. Mimi ni mkaaji wa Nyeri. Kile ningesema Maraga amefanya vibaya sana, kwa sababu kwa hii nchi yetu ya Kenya tuko na amani na tungetaka amani. Hakuongea mambo ambayo inafaa, ameongea mambo ambayo si ya ukweli.
But tunasema tutarudi.